Yes, what's good my people? Asante na karibu sana katika channel yako pendwa ya Mapro TV kupata zile updates kali ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa haupitwi na updates mbalimbali ambazo zinajiri na kuwekwa hapa kila siku. Na sasa ni segment ya kiburudani, na leo hii bwana, na habari nyeti ama habari mpya kabisa inamhusisha moja kati ya watangazaji hodari wa kituo cha East African Radio na TV, na huyu si mwingine ni Rich Msafi ambaye pia ni mtangazaji wa kipindi cha kiburudani katika station hizo ambazo nimekutajia. Sasa bwana Rich Msafi ameweza kutumia ukurasa wake rasmi wa Instagram kuweza kuwatanabaisha mashabiki ya kwamba next week, kwa maana wiki hii sasa inayofuata, atakuwa ndani ya media mpya kabisa ambayo nafikiri ni Crown Media. Nitakusomea kile ambacho Rich Msafi ameweza kukiandika katika official account yake ya Instagram na kumaanisha kwamba pengine anawaaga mashabiki zake ambao walimzoea kumuona katika kipindi cha kiburudani pale katika station ya East African, lakini kwa sasa tena ndo anakimbilia kule kwa mfalme Bongo Flava Alikiba Crown Media, ambako tunaona watangazaji wengi wamekuwa na ndoto za kufanya kazi katika kituo hiko ambacho hakina muda mrefu tangu kianzishwe, na kwa sasa tumeona wengi sana wakiwa wanajaribu kuingia katika kituo hiko ili kuweza kufanya kazi kutoka katika vituo mbalimbali vya habari. So this time around ni wasaha wa Rich Msafi naye kujiunga na familia ya Crown Media, familia ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana katika uwanda mzima wa habari. Sasa nini amekiandika Rich Msafi katika official account yake? Ni hii hapa hii. Tafadhali hebu tega sikio na usikilize na kuona kile ambacho Rich amekiandika kupitia official account yake ya Instagram. Sasa Rich bwana ameanza na kuwasalimu wa mafans wake kwamba habarini za muda huu ndugu zangu ambao mnanifuatilia kwa kipindi chote hiki ambacho nimekuwa na nyinyi pamoja. Kwa sasa nina taarifa rasmi kwamba kuanzia wiki ijayo nitakuwa nasikika kule ufalmeni. Sasa neno ufalmeni wengi wametafsiri ya kwamba ni kwa Alikiba, kwa sababu Alikiba ndio tunajua kwamba ana lebo ya Kings Music. Kwa hiyo hata media yake ameiita Crown Media, kwa maana ni media ambayo ya mfalme ambaye amepatiwa ama ameveshwa taji la kifalme. Kwa hiyo Rich Msafi anavyosema kwamba kuanzia next week atasikika kule ufalmeni, ni kwamba atasikika ndani ya studio za mfalme Bongo Flava Alikiba, na si studio zingine, ni studio za Crown Media. Kwa hiyo amewatakia heri sana mafansi wake na mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia muda wote ambao amekuwa akitumikia kituo cha East African Radio na TV, lakini pia wale wote ambao walikuwa wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii hususan kule Instagram ambako anahodhi ile Instagram account yake ambayo ni official kabisa. So kwa ujumbe huu ni wazi kwamba Rich Msafi anatimkia zake kwa mfalme Bongo Flava Alikiba ndani ya Crown Media, na tutamuona na pengine atakuwa anajiunga na mtangazaji mpya katika kipindi kipya kabisa cha Batani ambacho kimeweza kuwa introduced siku ya juzi na bado hakijaanza kazi rasmi. So pengine atakuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao wataunda kipindi hiko. Una maoni gani kwa Rich Msafi kutoka East Africa na kujiunga na Crown Media? Unahisi amefanya jambo jema ama pengine amedevelop fulani, kwa sababu East Africa ni media ya siku nyingi na hii Crown Media ni media mpya. Unahisi ni nini kimefanyika hapa? Tuandike kwenye comment section.